Wa naibu Rais Rigathi Gachagua kwa madai yake kwamba viongozi wa Mlima Kenya hawana uadilifu. Akizungumza katika mkutano wa kuhamasisha elimu eneo la Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, Ruku alisema kuwa kauli za Gachagua ni za kusambaratisha jamii na zisizofaa, huku akitaja kuwa viongozi wa Mlima Kenya wanalitumikia taifa kwa bidii chini ya uongozi wa naibu rais Kithure Kindiki anayeheshimika kimataifa. Aidha, wakazi wa eneo hilo waliahidi kumpigia kura mgombea wa ubunge Mbeere Kaskazini Leonard Wamuthende na pia kulalamikia msimamo wa aliyekuwa spika wa bunge Justin Muturi kuhusu ufadhili wa elimu.
Hapa ni mlima. Wewe Rigathi Gachagua unasema ati unataka mawakili wakuwe mbunge, wakuwe bungeni, unataka professional wakuwe bungeni. Nataka nikuelezee tukiwa hapa mlima hapa Mbeere North. Sisi tumesoma sawa sawa. Tumekuwa katika shule miaka mingi jameni. Sio kama wewe na sio kama wewe na wale ambao mnaambatana na wao, akina Koimburi, akina Mejja Donk, akina yule mwingine wa hapa anaitwa Mbanzu pale Nairobi, watu ambao hawana makaratasi, hawajaenda shule yoyote. Kazi yake ni kuimba nyimbo za matusi. Kazi yake ni kuimba nyimbo ambazo zinaonyesha watoto wetu tabia ambaye we cannot call it a role model. Tabia ambayo haiwezi kuwa role model. Hiyo ndio wewe Rigathi Gachagua na viongozi wale wengine mumetafuta. Lakini watu wa Mbeere North wamesema kwa kauli moja, tarehe 27 mwezi huu wataamuka mapema so that you can be taught a lesson. Ya kwamba sisi tunajua ile ambayo tunataka. Ya kwamba sisi tunajua ile ambayo tunataka kama watu ya Mbeere North, kama watu ya mlima. Na tunataka maendeleo, hatutaki maneno tupu, hatutaki matusi yale ambao wewe na watu yako mko nayo.
Mtazamaji, tuangazie mengine. Wakazi